Kwamba anakuletea stories tofauti za burudani na kwenye mishemishe zetu mtaani. Of course tumepatana na Dragon wetu wa nguvu ambaye tutakuwa tunapiga naye story, atuambie pia imekuwaje na anakuwaje. Mambo vipi
Mambo freshi.
Dragon Moto Test?
Wow.
Kwema?
Koma kabisa.
Tuambie, umetusummon hapo kusema kwamba kuna issue ambayo unataka kuachia.
Yeah, kuna issue na hii issue pia ni issue muhimu sana kuhusiana pia na vijana. So mimi niamua sasa nisaidie vijana kwa uwezo wangu. Jambo la kwanza, kwanza mimi nawashukuru sana nyinyi kama wanahabari, mmekuwa na mimi kuanzia kitambo mpaka sasa hivi. So hii sasa ndio announcement muhimu sana. Sijaifanya announcement but hii ni announcement muhimu sana. Kama mnanijua mimi kuanzia kitambo nilikuwa nimeanza kupingana mambo ya mihadarati sana. Unaona? Na pia nilikuwa na washikadau na hao washikadau wakani let down. So nikaona wacha nifungie foundation. Foundation yangu inaitwa Simple Boy Foundation. So hii Simple Boy Foundation itakuwa inapigana na mambo ya mihadarati. Juu mihadarati, vijana wanatumia mihadarati alafu wanaingia kwa wahalifu. Sasa tukakaa chini na timu yangu tukaona wacha tutengeneze foundation ya kusaidia vijana. Naam.
Amazing sana. Na wanasema unapigana na mihadarati, lakini wanasema labda wewe unatumia kwa sababu ndizo vitu ambazo unatupostiaga kwenye mitandao ya kijamii, pengine na mavazi yako unavyovaa. Wanasema kwamba huenda Steve anatuambia tuache ndio yeye atumie. Inakuwaje kuhusu swala hili?
Swala hiyo mimi kwanza mimi situmii mihadarati. Ukiangalia mavazi ambayo navaa, hiyo ni mavazi ya kiusanii. Si ati nikivaa hizo manguo ati sasa natumia mihadarati. La hasha.
Na katika Simple Boy Foundation hapo nyuma uliweza kusema kwamba unasaidia watu angalau wapate mankuli. Hivi sasa ni nini haswa umekuja kufanya?
Kenye mnaangalia sana, kenye imeleta down mama yetu sana ni mihadarati. Unaona? So unapata ukosefu wa vijana kuingia mihadarati ni ukosefu wa kazi. Wengine pia wametekelezwa na wazazi. Unaona? So nikaamua wacha niingilie kati. Nione kwa uwezo wangu, nione nitasaidia vijana kivipi pamoja na timu yangu. Naam.
Sasa hapo nyuma umeweza kusaidia wangapi na hivi sasa unakusudia kusaidia watu wangapi?
Hapo nyuma nimesaidia vijana kadhaa. Sasa hii na tunataka kubaga si Kibera peke yake, dunia mzima tunaenda kupigana na mihadarati. Naam.
Umesema before ulikuwa na of course washikadau ambao of course walikulet down.
Naam.
Pengine washikadau hao ilikuwaje ama mlikosania wapi pengine ndio ukafikia kufanya kazi nao?
Nini ahadi za uongo. Wanaahidi kwamba Steve tutakuwa pamoja. Mwishowe tunasubiri nasubiri nasubiri, lakini hakuna hata ripoti yoyote yenye wanakuja nayo. So mimi nikaamua sasa wacha nifanye kazi kivyangu pamoja na timu yangu.
Sawa, kwenye hii foundation pengine uko na timu ya watu ambao wamesimama nyuma yako ama inakuwaje? Ama ni yako peke yako?
Timu ni kubwa, ni hawa.
Pengine wanaweza zungumza na sisi.
Haina noma.
Tuanze na nani? Machapi.
Ni machapi.
Yes.
Huyu ni msanii wako by the way, Steve, ndio?
Ni naam.
Yeah.
Wewe ndio ulimsign.
Naam.
Inakuwaje Machapi?
Fiti, kwa majina naitwa Machabu, mimi ni msanii wake Stevo Simple Boy. And again, tuko katika hii harakati ya kuunda Simple Boy Foundation ianze kama imeingia kote Kenya mzima, pia na nje ya nchi. That's why unaona muda mwingi tunaenda nje ya nchi kwa sababu tunataka kushirikiana na watu wengine wa nje pia, tusikuwe tu tunaifanya huku Kenya peke yake. Kama naweza ipea historia kidogo, hii Simple Boy Foundation ilianza 2020. Hiyo 2020 ndo tulianza polepole kuistructure polepole. So I think last year ndo sasa tumetilia mkazo, maana umeona tunaenda huku sasa hivi, ukiona tunazunguka sana Kenya. So unapata that si ati tuko na hizo pesa mingi za kuzunguka, lakini tunazunguka kuleta maoni ya watu, kujua vijana nini wanapitia, shida gani inafanya vijana Tumia mihadarati kwa sababu chanzo cha uhalifu ni mihadarati, na mihadarati chanzo chake ni kukosa elimu na pia saa zingine kukosa kitu chenye wanaweza tumia nyumbani, unanipata? So ndo tukakama up tukasema because Stevo amefight for this thing for a long time na maybe hajapata ile platform nzuri, na saa hii at least foundation empire yake inaingisha kitu. So sisi tukakuja on board tukasema kama Stevo mwenyewe alisema na moyo wa kusaidia vijana, so tukasema kama kweli una moyo wa kusaidia vijana, basi kama una kitu kidogo, wacha tushare na vijana, ndo vijana wawache kutumia mihadarati. So that's how tulikuja na hiyo Simple Boy Foundation. So hii foundation of course tutasaidia watu wa mitaani sana, kwa sababu hao ndo wanapitia chanzo shida mingi sana, but pia tunaenda all over, tunaenda all over Kenya mzima, tunatafuta vijana wale wenye wako na shida ya kutumia mihadarati, because me I believe sio tu rehabilitation itasaidia vijana kuacha mihadarati. Mtu anaweza enda rehabilitation, kesho arudi atumie, kwa sababu atapata ile ile group yenye walimshawishi atumie mihadarati. That's why tulisema what we can do ni sisi tutoke nje, tutafuta hao vijana tuwalete, because kama Simple Boy Foundation tumepartner na a lot of people, tumepartner na colleges mingi sana, tumepartner na watu wako na macompanies wengi sana. So tukaangalia kuna wale wenye hawajasoma kabisa wa kufika na class 8, tunaweza watafutia kwa kampani yoyote kazi wafanye kazi. Tunaenda mitaani, tunawachukua, tunawaleta, tunawaweka kazini. Kuna wale wenye walifika class 8, wengine wakafika form 4, hawakupita vizuri, labda alipata E, alipata D+, unanipata? So hao ndo tumepatana na colleges, because some colleges tumepata nao wana offer artisan courses, wengine wana offer certificate, diplomas, unapata? So hao ndio tumepata nao na tumekuja sisi kama sisi tutawalipia school fees anybody mwenye ako willing kusoma, sababu we realized ndo utoe that primitivity kwa society na mtu hata umsaidia aache kutumia mihadarati, lazima kwanza umpe education. Hiyo mihadarati ni mbaya, na kumpe education, hawa vijana lazima tuwavute wakuje wasome. Akisoma tumepata na a lot of companies, lazima tutampea kazi, unaona. So sisi tumekuja kama tunataka kuwalipia hao shule, anybody around the Kenya nzima, any youth mwenye amekwama pale because na ako na hiyo hali ya kusoma shuleni, aje, tutalipia school fees. Hakuna kitu atalipa, sisi tutalipa kila kitu. Kuna courses zenye hata kama ziko complex sana, kuna zile tunamlipia, tutawasponsor half, kuna zile tutasponsor full kulingana na vile mtu amekuja. Unajua kuna yule mwenye ana pesa na kuna yule hana. So wale wana tutawasponsor fully courses zao wafanye mpaka wa graduate free of charge, courtesy of Simple Boy Foundation. Na wale wenye wako nayo kidogo tutawasponsor pia. Cha muhimu ni ku make sure that youths wametoka mitaani, wamekuja wamepata hii elimu muhimu. Baada yao kupata elimu, tuhakikishe that wamepata kazi, kwa sababu mtu akiwa busy kutumia mihadarati ni shida sana. So ndio maana tumekuja hivyo na tumeshikana na watu wengi. Hata nyuma yangu hapa, huyu ni mkubwa wa masuala ya elimu, so tulimleta on board kwa sababu tunataka pia atusaidie, ndio yule youth akikuja kama anataka kuingia college, amuadvise vizuri which course is the best unaweza fanya, which course ita relate na market saa hii, ukifanya hii utapata kazi fulani, so that tumemleta on board ndio akuwa na advise wale youths wenye tutaleta, because no many watakuja tuwafunze, na sio tutawafunza tukitarajia anything back. We are giving back to the society kile ambacho kidogo tunapata kutoka kwa hao hao hiyo society. Yes.
Sawa, amazing. Na pengine
Labda tusikie pia kutoka kwa mwalimu, labda kuna mikakati gani so far, labda yeye amedeal aje na vijana labda.
Yeah.
Asante kwa majina, ninaitwa Pacheco Shivambo Shipira. Tunafanya kazi na Simple Boy Foundation and main aim yetu ni ku make sure once tumetoa vijana kutoka kwa mihadarati, tumewapatia the best education ever. Kwa wale ambao wanaweza fanya artisan courses, wale wanaweza fanya certificate courses and diploma courses. So our main aim is to partner with colleges, To partner with universities so that by the end of the day wanaweza chukua vijana hawa wawasomeshe. Our main aim again is to make sure wamepata the skills. Skills ndio kitu ya maana sana. Either engineering skills, maybe in hospitality department, ama these other NITA courses. That is our main aim. Tunataka vijana wakuwe na skills. Isikuwe tu ni ile option ati mtu tu lazima andikwe kazi. Ikuwe ni option, msee anaweza kujiandika kazi, msee anaweza kujiajiri yeye mwenyewe. And by the end of the day, tusonge mbele.
Na foundation ziko nyingi sana, na pengine kitu gani ambacho kilifanya ukaamua kuwork na foundation ya Simple Simple?
I think kutokana na mahali penye Steve ametoka yeye mwenyewe inaonyesha tu waziwazi, lazima tusaidie vijana, lazima tu tusaidie vijana, hatuna option nyingine. Na Steve bado ni kijana, so unajua ukisaidia kijana mwenzako na unaona ana grow vile wewe una grow, by the end of the day tunaleta kitu tunataka. Tunaweza kaa kama vijana kwa meza moja, tukiongea tunaongea sense by the end of the day. So I find working with Simple Boy Foundation is one of the best technique ever tunaweza tumia for the purpose ya kuimprove especially wale watu wako huko ghetto, huko mitaani, hawana fee, wengine hata ni mayatima, wengine ni nini, tunaweza wasaidia sana in that waweze kuongeza education levels zao. Yeah.
Pengine mtu akitaka kujoin foundation hii anahitaji nini pengine, na anaweza wapata wapi vijana?
Now we are working on that. We are working on that already. Tuko na ofisi. We will be communicating to you mahali penye tuko na ofisi, whereby we are even working on the website and the site whereby people, they will be applying online, and we have some recruitment that is going on kwa wale ambao watakuwa na work on answering inquiries. And kitu ya muhimu sana tutataka like kijana wakati ana apply mwenyewe tena anakuja kwa ofisi kuconfirm kwamba whatever tunasema ni nini ni kweli. So after that tutafanya hiyo recruitment, tufanye hiyo selection process, alafu za tuwatume in different colleges and even in different universities.
Na labda mwanzo mko na capacity ya kuchukua watu wangapi ama watu wakuje tu?
Saizi mwanzo tuko na capacity, naweza sema tuko na capacity ya kuchukua hata vijana 2,000. Yeah, tuko na capacity because tuko na like more than 70 colleges yenye wamekubali kupartner with us penye tutawapeleka wasome. Yes.
Labda swali yangu ingekuwa kwa Steve
Naam.
Okay.
Dragon, moto testing.
Eh,
Labda umetoka mtaa, eh?
naam.
Kibra is one of the areas saizi inajulikana kwamba the rate at which young youth wanatumia drugs ziko juu sana, eh?
Naam, naam.
Na as much as umesema kwamba unataka kuhakikisha kwamba kuna this opportunity that you are now offering exactly through that is Simple Boy Foundation, eh?
Eh, eh,
Unataka kuoffer to these youths, eh? Labda one of the key things me personally nasikia na feel ni kwamba there is a big challenge when it comes to exactly kutoa wale vijana pale chini.
eh,
Labda mikakati gani ambayo utapata kuyatumia kuhakikisha kwamba umepata kufika, because we now indeed ni kwamba kuna wale watu ambao tayari wako addicted to that thing, eh?
eh, naam.
Kutoka ni ngumu, it's require a lot of like time, rehabilitation and that sort of a process.
Na okay. Najua ukisema vijana wache miradi huwezi acha leo. The more yani unaacha polepole. Leo ukivuta fegi mbili, kesho unavuta moja, hivyo hivyo mpaka uache, unaona. Na kitu kingine pia, vile nimesema ukosefu wa vijana kuingia kwa miradi ni ukosefu wa kazi, unaona. Kwa mfano kama nimepatia kijana mmoja wa kazi wa Kibera, tutakuwa tunafuatilia sisi kama timu tuone kama hii kazi huyu kijana ameingia kazi ama bado yuko ana danga danga. Yeah.
Labda Stevo Simple Boy, swali yangu ilikuwa kidogo inakusumbua, nikuulize ni kwamba do you indeed support the legalizations of marijuana, because most of the people within that is community wanapata kutumia marijuana to an extent sasa ina lead to exactly mambo na mental health, ina lead to into addiction, wanasahau kufanya vitu vyenye walikuwa wanafanya. Do you believe in legalizations of marijuana?
Hapana, hii siamini.
Labda utawatoa vijana wapi, because hao most of them wana believe in that is ni kwamba watumie yani bang.
Bangi ni unajua bangi ukivuta huwanga inaharibu mishipa ya mwili, unaona.
Burweni.
So mimi kama sisi kama team tulikuwa tunaleta vijana tuongee na wao tuone shida iko wapi.
There is rampant use of bhang within that is Kibra, eh? Labda utatumia mikakati gani kuhakikisha kwamba vijana wanatoka kwa bhang, because Personally, when they are got, wakipatikana, huwa most of them are being arrested, na wengi hawataki kujionyesha, labda hawataki ku associate. Mikakati gani wewe kama Simple Boy, vijana ambayo wanatoka ghetto, utatumia kuhakikisha kwamba wana withdraw from that band?
Ni kuongea na wao. Nisikie vile wao wanasema ni nini imefanya mpaka wanatumia hizo cocaine. Yeah.
Labda Stevo Simple Boy, mimi naitwa Joshua kutoka Fagilia TV. Yeah, so labda utuambie ushaitumia mihadarati?
Alasha.
Aha.
But marafiki wangu wengi walifariki kupitia mihadarati. Yeah.
Simple Boy, kidogo tu swali langu ni kwamba wewe ni msanii ambaye kwa kweli umetoka pale Kibra na una ngoma zako ni most of the time zilikuwa zikihimiza vijana watoke kwa, yani watoke kwa drugs. Lakini kuna wale wasanii ambao pia tunajua wako pale mtaani, lakini hao pia ngoma zao ni zile ambao kwa kweli yanapata kukuza ile utumiaji wa bangi kama vile mihadarati pale mtaani. Labda wewe kama msanii kama wewe na wale wasanii wa kutoka maeneo za Kibra, labda utafanya aje kuhakikisha kwamba hao pia wana act as an ambassadors within that is Kibra?
Unajua, jambo la kwanza ukiwa msanii wewe ni kioo cha jamii. Na jamii ukifanya mabaya jamii inakuona. Ukifanya mazuri jamii inakuona. Unaona? So kwa wasanii ambao wanatumia mihadarati, mimi nasema kwamba ni bad company. Iliwashawishi mpaka wakaingia kwa mihadarati. Lakini kuna solution. Tutakaa chini na wao tuongee.
Hivi majuzi tumeona Peter Salasya akiwa anavuta bangi hadharani. Na labda wewe kama mtu ambaye kwa kweli saizi unapata kupinga sana utumiaji wa hizi vitu, labda wewe unaichukulia vipi?
Hiyo swala si nzuri ukiwa mheshimiwa na unatumia mihadarati. So utashawishi jamii yako pia itumie mihadarati. Unaona hapo it makes sense. So inafaa viongozi wetu watuelekeze kwa maneno mazuri ama mambo mazuri.
Bonga na mheshimiwa kwa hii kamera. Mwambie.
Mheshimiwa, achana na mihadarati juu mayouth wanakutazama. Wewe ndio role model yao. So ukifanya mabaya ujue jamii inakutazama, ukifanya mazuri jamii inakutazama.
Kando na mihadarati, wewe ni msanii of course, na of course pia umeweza kusign msanii mwenzako Machabi, pengine kwenye foundation hii ambayo umecreate, pia utakuwa unakuza sanaa kama vile ulivyosign msanii mwingine kama Machabi.
Yeah, sanaa nitakuwa nakuza. Nikisema sanaa, unajua sanaa pia, nikisema sanaa imebeba vitu mingi. Hata kuna uchoraji, kuna designer, yaani kuna talanta mbalimbali, mimi nitakuwa nakuza. Yeah.
Amazing pia. Na tukizungumzia of course ngoma ambazo umekuwa ukiachia, kuna ngoma uliachia juzi kati inaitwa Shega. Hivi sasa watu wakienda kuisearch kwenye mtandao wa YouTube wanaikosa, inaenda tu kwa zile parody na nini pirate accounts za watu ambao walichukua wakaipost. Pengine kwako wewe ngoma hiyo ilitokeaje ikaanguka kutoka na sio hiyo peke yake?
Hiyo naweza kuambia,
Oh.
unaweza ongelea kuhusu hiyo.
Oh, sasa hiyo song zingine, okay, so song zingine zinatoka YouTube kwa sababu ya previous management za Steve. So the thing ilikuwa is that those previous managements walikuwa bado wameweka hao ndio primary owners wa YouTube channel za YouTube ya Steve and what. So chenye tulifanya, tulipartner na polisi, tukapartner na DCI, tulienda wakapata the culprit alipatikana na akapewa warning sana, na sisi hatukutaka kumuumiza kwa sababu ni youth, na pia labda alikuwa anatafuta hustle kupitia hapo, hatungejua. So tukamwambia hii achana nayo, wacha tuishi na amani because all of us sisi ni artist, wacha huyu msanii afanye vitu zake, wewe fanye zako. So I think from that time sasa ndio maana channel ya Steve sasa iko stable na vitu zake zinaenda very stable.
Ina maana kwamba management alizokuwa nazo before bado zinamfukuza Steve.
Siwezi sema zinamfukuza sana kwa sababu of course mtu ukiachana na mtu na uona kuna progress fulani, lazima kuna vile utafeel vibaya because at the end of the day you need someone ukitokana na yeye na ubaya feel, but when God akisema someone must rise, atarise tu. So labda they feel like they should phone him back, so maybe hapo ndo tatizo iko. Yeah. Yes.
Lakini hivi sasa Kutatua kila kitu.
Sasa hii channel za Steve yeye anazimanage yeye mwenyewe, ziko under yeye, hata mimi mwenyewe sijui password yake. Yeye ndiye ana manage vitu zake zote, yani ziko online kabisa. Yeah.
Naam, nime notice kwa sote hapa tumeongea isipokuwa Sheikh pale nyuma, pengine anaweza sema jambo kabla tumalizie.
Haya basi, kwa majina naitwa Steve Giro ya ama jina lingine naitwa Waziri. So mimi saizi na work under management ya Stevo Simple Boy and nashukuru sana kwa kupewa platform kama hii juu Stevo Simple Boy ni mtu mwenye tumeona akianza game hii, so tunashukuru sana kwa sababu kitu ameleta ama hii foundation yake, mi chenye na believe ni inaenda kusupport wasee wengi, wasanii wengi. So sasa umesikia anasema anakuza pia wale upcoming artists, so si tupo hapo nyuma hivi kumpatia support, yeah. Na pia kuna organization nyingine huko yenye imeamua kupatana na Stevo Simple Boy inaitwa Waziri Organization, itakuwa bado wanashikana kuhakikisha kwamba tunasongesha nchi yetu mbele na pia mavijana pia kupata sauti yao na kuamka yani. Naam.
Amazing sana. Pengine tukimalizia, Steve unaweza zungumza na mashabiki wako pamoja na mahaters wako, waambie kitu.
Matters sana sana matters. Wazidi kusupport, pia mafans pia wazidi kusupport kwenye talent yangu pamoja na Simple Boy Foundation. Tusaidie mayouth pia wajionje pia, si ndio? Si pia tutafurahia youth moja akibadilika, Kenya itabadilika, si ndio?
Yes.
Yeah.
Na utapatia msamiati pengine.
So tunasema haina vanga.
Nataka exclusive. Haina bana.
Kumaanisha?
Haina vanga, haina tatizo.
Amazing sana. Asante sana.